Miriam, nilikuwa nauliza kama kuna changamoto yoyote, kuna any feedback kuhusu assignment ya mara ya mwisho, na je, wote mlifanikiwa kusubmit? Aisha, Elizabeth, Haira. Haira najua umesubmit. Aisha,
Mi naimalizia, sijamaliza yote, coach.
Aisha, Aisha. Haya, bado tupo kwenye nurturing content kwa sababu hichi ni kipande ambacho ni muhimu sana na ndo the best place ambayo itatusaidia kuweza kuwashawishi watu waweze kununua from us tutakapoanza kutengeneza zile sales content. Sawa? Nani ambaye nilisema moja ya nurturing contents ambazo natakiwa muhimu kuzifahamu ni IG live. Nani ambaye ameshawahi kuingia live Instagram? Nani ambaye hajawahi kuingia live Instagram na wala hajui Instagram live ni nini, inafanywaje? Ni Cecilia tu, wengine? Okay. So basically IG live ni ile unaingia live, sawa? Lakini muhimu pia kutangaza ahead of time kwamba siku fulani, tarehe fulani nitaongelea kitu fulani kwa muda, inaweza kusema kwa muda fulani au sio lazima, lakini vitu vya muhimu unapotaka kufanya IG live lazima utoe notification, sawa? Na kwenye notification yako tutatumia zile, nakumbuka nilionyesha jinsi ya kutengeneza carousels, right? Sasa kuna kitu kinaitwa Instagram post ambazo unaitengeneza kama poster, sawa? Kwa hiyo kwenye poster yako ya ukitaka kutangaza hiyo IG live yako ni muhimu kuinclude siku ambayo utaenda live, muda ambao utaenda live na topic ambayo utaiongelea kwenye hiyo live session yako, sawa? Kwa ambao umeingia sasa hivi, nilikuwa nasema kwamba tulikuwa bado tupo kwenye nurturing content, bado tunatengeneza content ambazo zitazidi kujenga ushawishi, watu waweze kununua au kutaka tuwape huduma yetu, sawa? Nikawa nasema Instagram live. Kwa hiyo tuko pamoja, nimeelezea umuhimu wa vitu gani vya kuzingatia, lakini faida kubwa ya Instagram live, faida kubwa ya Instagram live ni ukiingia, unajua kama mimi hapa ambapo nipo class na nyie, unaingia live, unaongea na watu, kama ni topic yako unaiongelea vizuri, na ukienda pale una confidence unachokiongelea, na pia inasaidia pia kuhumanize brand yako, kwa sababu mara nyingi watu washazoea picha, video na post, lakini Instagram live inakuwa ni real time, yani kwa wakati huu, sawa. Kwa hiyo inazidi pia kusaidia kujenga mahusiano mazuri. Kama ukijenga ratiba let's say kwa mwezi mara mbili au hata kwa wiki, kama ndo unaanza, kama ndo umefungua biashara yako au bado haujajenga ile connection nzuri, ni vyema hata kwa wiki mara moja ukaingia live ukaongea kuhusu topic fulani dakika 20, it's okay, ina depend na kitu gani unataka kukiongelea, lakini maximum dakika 10, 15, 20, it's okay kabisa, sawa. Haya, nauliza tena, wangapi ambao hawajui Instagram live, hawajawahi kuingia live kabisa? Okay.
Ira, Lydia, Cecilia.
Sasa
Okay. Sasa kwanza leo nilitaka tufanye, kabla hujaingia live nilisema lazima uweke hizo details, na kawaida ni vyema ukatengeneza kama poster. Sawa, poster ndio ile tulitengeneza zile carousel za kupangusa, carousel ni za kupangusa, lakini poster inakuwa ni moja tu, sio ya kupangusa. Kwa hiyo utaweka pale kama ni picha yako au ni yeah, mostly picha yako, unaweka details pale za topic ni nini, muda gani, siku gani. Kwa hiyo hiyo ndo activity ambayo nilikuwa nataka tufanye leo. Tuko pamoja, tuendelee. Tuko pamoja wote? Haya. So kitu cha kwanza tutatengeneza poster ambayo tutajulisha watu wetu kwamba tutaingia live. Let's say mfano tutaingia live maybe Jumamosi. Sawa, na vizuri ukasema ahead. Kama watu wameshakuzoea then hata ukisema kwa leo kesho it's okay, lakini kama unaanza ni vyema ukatoa reminder at least siku mbili kabla, ili watu wajue kwamba okay, in 2 days huyu mtu atakuja live, right? So sasa hivi tutatengeneza poster, tutaipost, lakini pia nitawaonyesha namna ya kuingia Instagram live. Can I proceed? Tuendelee?
Ndio. Endelee.
Haya. Share screen yangu kwanza. Mnaiona screen yangu?
Ndio.
Haya, kwa hiyo tutakuja Canva. Application yetu ya kutengeneza posters na kila kitu ni hii hapa. Posters, zile carousels. Uzuri wa Canva unaweza kutumia vitu vingi sana. Hata kuedit pia Instagram Reels, unaweza pia kuedit Instagram, I mean Facebook, YouTube, kila kitu. Yaani ina variety of things. Lakini kwa leo tutatengeneza poster yetu ya Instagram Live. Kwa hiyo application yetu ni hii hapa. Tutaibonyeza. Sawa. Then kama vile vile mara kwanza nilisema tutakuja kwenye search.
Jinsi ya kwenda Instagram live.
Sawa, kwenye search alafu tutaandika.
Instagram live na Facebook. Andika jinsi ya kwenda live Facebook na
Tukishabonyeza hivyo, hapa kuna hii hapa all your content, hapa ni content zako wewe na Canva templates, templates ambazo zipo Canva. Sisi tutabonyeza Canva templates. Sawa? Itatuletea hivyo, alafu tuta search.
Utaangalia Canva jinsi ya kutengeneza posta ya Instagram live
Sasa hapa ukiona, unaona kuna template hizi fupi na kuna hizi template ndefu.
kupitia Canva.
Hii ndefu ni kwa ajili ya kuiposti kwenye Insta story. Nikisema Insta story wote si mnaelewa Insta story ni wapi eh? Tuko pamoja jamani?
Ndio.
Yeah. Hii hapa ni kama unataka kuiposti Insta story, lakini leo tunataka tutengeneze kwa ajili ya Instagram post. Si mnaona hii hapa imeandikwa Instagram post your story, kwa maana kama ni Insta story. Sawa? Kwa hiyo tuta swipe kuangalia, unaona zote zina topic ambayo ni Q&A session, muda, siku. Unaona zote zina hizo, lakini muhimu kuweka Instagram post au kurahisisha. Utakapoingia hapa unaweza kubonyeza hapa category, sawa, alafu utaenda kwenye social media, kwa maana kwa platform gani. Sisi tunataka Instagram post, tutabonyeza Instagram post kwa hapa, alafu unabonyeza apply. Kwa hapa itatuonyesha za Instagram post tu, hazitochanganya na zile zingine.
Umeelewa? Turudie tena.
Tumeelewa.
Haya,
Mimi nimeelewa.
wengine na mtu yote ambaye anataka turudie labda, eh? Haya, tutaangalia hivi posta gani ambayo sisi tunataka tuitumie.
Instagram live post. Kwa sababu ukitaka kwenda live lazima utengeneze post kuonyesha kwamba leo utaenda live ama Facebook
Sawa? Tuseme tutumie posta gani hapa
Instagram live post
ambayo ni rahisi kuedit. Okay, we can use this one hapa. Hii hapa. Sawa, eh? Tutabonyeza hiyo. Haya, kwa hiyo hiyo itakuja post. Sasa hapa tutakachokifanya ni kuanza kuedit details zetu sisi hapa. Sawa, eh? Kwa hiyo hapa cha kufanya, hivi vitu vyote vinaweza kutoleka. Vyote hivi vinaweza kutoka. Unaona kama hii background huku ya hii picha, tukibonyeza, tukitoa, unaona imetoka. Sasa kama hatutaki mambo mengi. Sawa. Kwa hiyo tutakachokifanya, ukimbonyeza huyu mtu hapa, itatokea option ya kuweka picha yako. Unaweza ukaweka picha yako au kama you're not comfortable ukaweka tu chochote, lakini kuwe na kitu hapo. Sawa, tumjue ni nani ambaye kama utakuwa wewe ni mwenyewe utaweka hapo, kama unafanya live na mtu uta design kwa namna yake. Sawa, lakini hapa leo tuseme tunafanya mfano wewe mwenyewe ndio unaingia live. Sawa. Kwa hiyo tuassume ndio unaweka picha yako. Kwa hiyo utabonyeza hapo, utaibonyeza hiyo picha, alafu utabonyeza hapa replace. Kwa maana kama ku replace tunaitoa hii, tunaweka picha ambayo sisi tunataka. Sawa, eh?
post.
Kwa ukibonyeza hapo, ukibonyeza replace, utachagua picha unayoitaka wewe, itakaa hapo.
Kishaingia kwenye kazi unakuja post post
Then utakuja utaandika kama ni jina lako hapa, utabonyeza hilo neno, utabonyeza hilo neno. Sawa, eh? Andika Biz, utaweka space hapa kama kawaida, content coach. Sawa, eh? Utaiweka hapo, na tukaamua kuongeza maneno, size ya hizo font, hii panel huku chini. Sawa, tukishabonyeza hilo neno, kuna hii panel huku chini. Kwa hiyo tutasogeza mpaka hii hapa font size. Then tutaangalia, tuta adjust. Yeah, that is okay. Then tunataka tuweke our brand colors. Hii hapa mi rangi yangu sio hii, sawa? Kwa hiyo nitaibonyeza hiyo rangi vile vile kama kawaida. Nita adjust hapa, nitatoa hizi rangi, nitaweka rangi zangu hii. This is just a sample. Nitaweka hapo, na hii hapa tutai edit. Editing ni vile vile kama nilivyoelekeza juzi. Utatoa tu kuweka brand colors zako hizo. Yeah. Then sasa hapa unaweza ukaandika the topic, sawa. Mfano kama mimi topic ambayo nataka mfano nataka niongelee, nitaandika maybe content, namna ya kutengeneza namna ya kutengeneza content calendar. Sawa. Na mfumo ule ule wa kupunguza size ya maneno, haya maneno ni makubwa sana. Ukiweka hivi unaona inajaa the whole place and mimi sitaki hivyo. Nitabonyeza hayo maneno, nitakuja hapa kwenye font size, nita adjust size. Sawa.
Hivyo itakaa hivyo. Kama nataka kuadjust kidogo, hapa nitashusha mpaka hapa chini, unashika tu hilo neno lenyewe, unalishika tu, unaisogeza. Then hapa pia utaandika siku gani, let's say Jumamosi, vile vile saa 3 usiku. Jumamosi itakuwa ni tarehe ngapi?
28.
Jumamosi 28.
Mwalimu, siku imetoka.
Haunioni sasa hivi? Nisharudi, haunioni?
Bado.
Hapo
Bado.
nani ambaye hanioni?
Miriam. Sikuoni.
Wote mwalimu.
Hapo.
Hapo sawa.
Haya. So tunaendelea na kuedit posta yetu. Jumamosi tarehe 28 wa 9 2024. Tutaangalia sasa kama tutahitaji ku adjust font. Hii designing I'm sure wote mko vyema. Kwa utaangalia hapo utananili. Na nilisema ili neno tulitoe mara mbili, uta duplicate, utaandika Instagram live. Kisha tu unapopangilia maneno yako yanakaa vizuri, ni rahisi kusomeka na haiko too much. Tukaifuta tu kwa sababu zingine tuassume hazina hii. Tafuta tu hii. Haya, kwa hiyo hapo, alafu hapa tunaweza tukaweka sikosi. Kwa hiyo utaangalia kwa namna ya kuadjust namna yako. Mimi nimeweka tu sample hapa. Sawa? Kwa hapo tumesema ni Instagram live, tumeweka topic tutakayoongelea, tumeweka siku, tumeweka tarehe, tumeweka na muda, na tumeweka hiyo usikose live hii. Sawa? Kama ina way ya kusisitiza. Hapa itakuwa hapo umeweka sasa kama ni picha yako, hapo utaweka maneno. Then kama kawaida tutai download hapa. Shall to download. Hii kwa vile iko moja, hatuhitaji ile kuweka sijui pages, tuta download tu kawaida. Haya. Kisha download, itaenda automatically kwenye Elizabeth, umeinua mkono.
Ah, mwalimu, ukimaliza naomba utarudia tena kidogo pale kwenye kutoa ile background, the previous background, ile ya kwanza kabisa.
Okay, background utakapotoa utabonyeza tu hiyo background yote overall. Sawa. Ukibonyeza background utafuta. Ngoja tuweke mfano hapo ndo nimeweka sasa background.
Na kuweka logo.
Logo kwenye posters.
Yes.
Okay, sasa logo it's okay kuweka, lakini sasa kwa ya, hiyo tutafanya pia hiyo demo, lakini sasa hapa kwa Instagram live kwa vile tushajiweka sisi, tuassume ndo mimi hapa huyu, sawa, nishajiweka mimi, nishaweka jina langu, nishaweka na mimi ni nani, hatutohitaji tena, sio muhimu sana kuweka logo tena. Logo kawaida tutaweka kwenye zile carousel zetu ambao ndo tunatoa sasa either information au tunaelezea, tunatoa information kuhusu huduma au bidhaa yetu kutokana na content ambayo wewe unataka kuifanya. Sawa? Umenielewa?
General.
Yeah, kwa hiyo hapa kama ni Instagram live hatutohitaji kuweka logo. Kwa hiyo this is just it. Na pia isiwe limited. Kama una elements zako unataka kuzi-add, utaweka hapo. Unaona kama huyu kaweka vi element huko. Element yote unaweza ukitaka elements utakuja tu hapa elements, utaangalia ziko nyingi sana. Nyingi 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 nyingi. Sawa. Kutokana na wewe mwenyewe unavyotaka, kama unahitaji backgrounds tofauti, kuna backgrounds nyingi. So unaona backgrounds nyingi sana, inategemea na wewe mwenyewe unachotaka kuweka kwenye posta zako. Kwa hiyo feel free kuwa creative na pia kutengeneza, lakini element utakazozitumia, utakayoamua kutumia, make sure ni hiyo hiyo, sio leo unatumia hii kesho unatumia hii, no. Just get element ambazo zitakurepresent wewe kama wewe. Miriam, umenyosha mkono
Ya, mimi nilichelewa kidogo, nilikuwa nataka ungerudia nyuma ulipoanza kidogo, lakini samahani, nimechelewa kidogo.
kuanzia kwenye kudesign, kwa sababu kudesign ni vile vile kama darasa lile la Thursday la Alhamisi ulikuwepo.
Hapana.
Sasa itabidi after class kama kuna link zitatumwa, kama kukiwa kuna any complication uta reach out. Sawa?
Poa poa.
Kuna link zitatumwa. Haya, so far mpaka hapo tuko pamoja. Kuna swali lolote? Tuendelee sasa kwenye kwenda live, kupost na kwenda live. Kuna swali lolote? Kuna mtu yote tumemwacha nyuma? Tuendelee na live yetu. Haya.
Tuendelee mwalimu.
Haya. Haya. Tunaenda sasa kwenye kupost sasa posta yetu. Posta unapost tu kama kawaida. Sawa? Utakuja tu utabonyeza hapa au hata ukiswipe hivi kupeleka kulia, yote unaweza kupata hizo option. Kwa hiyo utabonyeza hichi kijumba kama kenye cross hapa, utaibonyeza, itakutolea gallery. Kuna maanisha ni video ambazo zipo, then utabonyeza next kama unavyopost kawaida. Sawa? Utabonyeza next, utaandika caption yako. Caption utabonyeza hapa, utaandika caption yako. Hiyo mshote mna wote si mnajua kuandika caption eh?
Ndiyo.
Weka kama ulikuwa unapata shida kuweza kupata consistency. Jumamosi hii nitakuonyesha jinsi ya kutengeneza content calendar itakayokufanya, itakurahisishia kujua uweke nini na kusaidia kuwa na consistency kwenye ukurasa wako wa biashara. Kwa hiyo ingekuwa ni caption yangu, hakikisha unaweka location, sawa? Unaweka hapo Dar es Salaam au kama uko wapi unaweka location yako, then unabonyeza share. Pia kwenye share umeona itatokea hapo eh? Ukisha post hapa, nilisema ni vyema pia ukaweka kwenye Insta story yako. Hichi kimshale hapa Ukibonyeza hicho kimshale utakuja kwenye add to story. Sawa? Ukiadd kwenye story inamaanisha itaenda pia kwenye Insta story. Utaipost. Sawa? Kwa hiyo inamaanisha hapo imetokea kwenye page yako, lakini pia kwenye Insta story yetu mtu ataiona. Sawa? Sasa mimi nafuta kwa sababu ilikuwa tu ni demo. Sasa tushaposti, Ijumaa imefika, tunataka kuingia live. Sawa? Tutakuja kubonyeza pale pale kwenye hichi kinini. Iko wapi? Okay, hapa. Tutakuja kuibonyeza hapa hiyo, alafu unaona hapa kuna reel, kuna post, kuna story.
Mwalimu, naomba utuonyeshe umebonyeza nini, sijaona umebonyeza.
Unasema?
Nasema sijajua umebonyeza nini kuingia kwenye Reels. Naomba utuonyeshe.
Ah, okay. Hapa nimeifanyia kutoka kwenye peji yangu. Utakuja hapa, unaona hichi huko juu kuna namna mbili. Unaweza hapa ni kwa sababu ipo kwenye ukurasa wangu ndio maana umeona hapa, lakini pia nikibonyeza hichi kijumba pia itatokea hapo hapo. Unaona hii
Sikuoni mwalimu, pole.
Mwenyewe sikuoni tena.
hapo, mnaona?
Ndiyo.
Haya, sasa nilikuwa nasema hichi hapa, hicho kidude hapo juu unakibonyeza. Kikibonyeza utaona hapa chini kuna option ya post, story, reel na live. Sawa eh? Utabonyeza live. Unaona mpaka hapo eh? Sasa live kuna sasa hivi uzuri live unaweza kuischedule. One minute. Live unaweza ukaischedule, sawa eh? Unaweza ukaweka ahead of time, ikifika inamaanisha mtu yote akija kwenye page yako atajua kwamba huyu mtu Jumamosi ataingia live. Sawa eh? So we're gonna do that hapa, tutafanya hapo, utabonyeza hapa. Ngoja nianze kwanza. Utabonyeza hichi hapa ki nini? Ki plus sign, utabonyeza live. Sawa? Itatokea hiyo nani hapo. Then utabonyeza hapo details, hii hapo hiyo details, utaweka hapa title yako unaotaka kuingia live, tuseme namna ya kutengeneza content calendar, alafu utabonyeza update. Kwa hiyo inamaanisha hapa baadaye mtu akija kujoin live yako, akiingia tu pia ataiona pale kwa chini title ya hiyo live ni nini. Sawa eh? Hiyo ni one. Halafu kuna hii hapa, kuna hii hapa, hapa ndio unaposchedule, sawa? Utaibonyeza hapo, utaandika title, kisha title ni nini, namna ya kutengeneza content calendar, then tutaweka start time. Hii sio lazima, nawaonyesha tu ili uweze kujua, ni vyema kuifahamu. Kwa hapo utaweka utaschedule muda gani, kama ni kesho, muda fulani, muda gani utaweka. Tuseme mimi nilisema saa 3, utabonyeza done. Kwa hiyo utaschedule live yako. Ndio unaona hapa imeandika your scheduled live video will appear on your profile. Kwa hiyo inamaanisha mtu hata kama leo akisema akiingia page yako ataona kwamba, excuse me, ataona kwamba tarehe fulani, muda fulani, saa fulani utakuwa live. Sawa, kwa hiyo utabonyeza schedule live video. Lakini kwa sababu ni demo na nitaka tu muelewe. Hiyo ni one. Ukifungua tu hapa, unaona hapa juu inakuonyesha share with everyone. Hapa kila follower wako ambaye amekufollow ukiingia live atakuona, lakini kuna option ukajichagua watu wachache tu. Tuseme kama ninyi hapo Duka Huru Mentee mkaamua maybe siku mfanye tu practical ya live, ile tu kuanza kupractice, sawa? Utakuja utabonyeza hapa, unaona itakupa option ya close friends au itakupa option ya practice. Hapa practice, ngoja tubonyeze practice kwanza. Tukifanya practice haitotuma notification kule kwamba tumeingia live. Unaona hapa imeandika not shared, private. Kwa hiyo utaingia zako live. Kama ni muoga wa live au hujawahi kuingia live, utaanza kupractice kabla ya ku allow kule kwamba tunaona you are now in practice. Na hapa kwenye practice, this live video is hidden, you can invite others to watch and be in your room. Kwa hiyo inamaanisha hapa hii followers wako hawatoona, lakini watu utakaowachagua wewe tu ndio waje wakuone, sawa? Kwa hiyo hapa kama tunavyosema, kama nyie Duka Huru mentee, mnaweza mkaamua schedule live yenu mje mpractice kabla ya kufanya ile actual yenyewe. Kwa hiyo ili kuadiana, utabonyeza hapa kwenye hichi kama vijitu viwili hapa kwenye plus sign, utabonyeza okay, utatuma hapo, utabonyeza hichi kimshale hapa ili kuwatumia waweze kuingia kwenye live yako, sawa? Unaona hapa ile inaandika namna ya kutengeneza content calendar. Kwa hiyo inamaanisha mtu akiingia kwenye live anajua automatically hiyo live yako inahusu nini, sawa? Kwa hiyo hii ni practice live. Ila sasa sisi tunachokitaka pia tufanye live ambayo followers wetu watakaona. Of course we are aiming kuwa nurture, kuwaelimisha, kuwafundisha waweze kujua kuhusu solution ambayo sisi tunayo katika changamoto yao. Kwa hiyo unatakiwa tufanye ile la everyone. Practice unaweza kufanya na wenzako au na watu wako private, sawa? Kwa hiyo tushamaliza hapo practice yetu, tutai end. Tutabonyeza tu hapa, tutabonyeza X. End your live, it will also end for all your viewers. Kwa watu wote ambao walikuwepo na wewe hawatuona, sawa? Cha muhimu pia ni vyema pia ukasave video yako, kwa sababu sometimes tunaweza tukaiposti kwenye page yetu, sawa, kwa in case kwa watu ambao hawakuwepo. Sasa hiyo tutafanya tufanye na everyone live. Kwa hiyo sasa tufanye sasa everyone live. Tuna cancel. Haya, tunataka sasa kuingia live ya everyone ambaye atatuona. Tutabonyeza hapo plus sign vile vile.
Umestop kushare.
Najitoa hapo, mnaona?
Ndiyo.
Haya, hapa ingia kwenye live. Hapa sasa live unaona share with everyone. Unaona maanisha kwa followers wako wote. Mimi hapa nikibonyeza live watu wote followers wangu wote wataingia live hapa. Sawa? Kwa hiyo ukibonyeza hapo utaingia kidogo nionyeshe. Sawa? Kwa hiyo hapo unaona inakwambia we are telling your followers that you've started a live video. Kwa maana watu wote kule wataambiwa kwamba wewe umeingia live. Sawa. Sasa hapa kuna baadhi ya panels ambazo ni muhimu kuzijua. Unaweza ukamute sauti, sawa. Unaweza ukabadilisha kamera hapa, unaweza ukaweka filters and so forth. Kwa sababu ni practical, I'll have to end kwa sababu watu wataanza kuingia. Ukishamaliza live yako unabonyeza hii X hapa juu, then unabonyeza end now. Kwa hapo video yako unakuwa umesha end. Sawa. Na kama unataka kuishare kwenye nanili kwenye page yako sasa pia.
Samahani mwalimu, jamani, nyi wengine mnasikia au? Maana mi naona imeganda tu.
Mwalimu
Naogopa.
Atarejea mwalimu, tuwe na subira kidogo. Sometimes ni issues za network, lakini atarejea. So far na mimi nimepata kitu hapo katika assignment nitakazopewa. Hiyo ya live ni muhimu sana kufanya. Wakati nasubiri mwalimu arudi, labda niwaambie kwa sababu gani live ni muhimu kufanya. Kwenye biashara ya mtandaoni, sehemu pekee ambako unapata attention ya bure, traffic ya bure ni kupitia live. Unapofanya live, watu wanatumia notification. Ushamwonaga msanii fulani anaingia live, kama mmeona, ikiingia live au mtu anaingia live, unaona notifications zinakuja kwako kwamba fulani yuko live, fulani yuko live. Nadhani mshakiona hichi kitu, si ndio?
Ndio.
Sasa katika biashara ile tu notification unakuja kuambiwa ni sawa na umefanyiwa, ni kama umelipia mfano sponsor ya $3 au $5, kwa sababu watu wanaambiwa, it's like wanakumbushwa. Kuna followers wengi wamekufollow ambao saa nyingine hata hawajui kama umeposti, washasahau kuhusu akaunti yako, but unavyoenda live, inachofanya wanatumia notification kwamba Kaira iko live, Umi iko live, Eliza iko live. Kwa hiyo live ni moja ya most powerful function kwenye social media platforms, na regardless hiyo ni Instagram, hiyo ni TikTok, hiyo ni Facebook, pote live is the best to go. Kwa hiyo mimi natamani mwalimu akishawapa assignment kesho anzeni ku practice kufanya live. Fanyeni live, utaona mambo mengi sana. Lakini kingine pia kwenye live inakusaidia kujibu baadhi ya maswali. Ujue wateja wako wana comment mara kwa mara, wana comment kwenye akaunti yako, na wakicomment, sidhani kama unaweza ukazijibu comment zote. Sometimes kuna zingine ambazo unakuwa unaacha kuzijibu. Mwalimu, umerejea tukupishe?
Nimerudi, naona nani mtandao unasumbua leo.
Haya.
Haya, poleni jamani. Niliishia kwenye kuonyesha namna ya live. So far tumeelewana.
Ndiyo.
Miriam,
Ya, nilikuwa nataka unionyeshe tena ile apps ambayo ule download ya kutengenezea hiyo caption.
nilisema ni Canva. Ngoja nikuonyeshe. Unaona screen yangu? Hii hapa. Umeiona? Miriam?
Ndio, nimeiona.
Haya, kwa application ya kudownload ni hiyo hapo. Mnaniona sasa hivi eh?
Hapana, mara unaonekana, mara unapotea, ni kama mtandao network yako inasumbua.
Yangu leo inasumbua, sijui kwa nini yani. Ah,
Hapa tunakuona.
Four.